Hello, hello, good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV, na karibu sana kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi, ikiwa ni awamu ya uchambuzi wa magazeti ukipenda sana the current affairs. Nikitumai ya kwamba mtazamaji uko salama mahali popote ulipo. Mimi husema tunapoamka asubuhi, ijalishi matatizo ambayo tunayapitia, tunazo sababu zote za kumshukuru Mungu, kumwambia asante kwa kutupatia uhai. Kwa sababu sio matatizo yote hukuja kutukandamiza, lakini kuna matatizo ingine hukuja ili kutufungua macho, ili kutufanya tuwe more strong kwa sababu ya kuandaliwa, kwa sababu ya mambo makuu ambayo yanakuja. Sometimes unajiuliza kwani Mungu aliniwacha? Ukiangalia hii, yani alafu ni mashida zile zingine, mguu labda umeumia mguu, hiyo mguu inaenda ndio unajikoa zaidi. It happens. Wakati uko kwenye matatizo ndio unapata hata labda simu yako Anji, simu inaenda inaanguka, God forbid isianguke yako. Uko kwa manoma kabisa, alafu sasa hiyo ndio hata simu inaanguka. Yaani sasa ile uko na mashida mpaka unashindwa, kwani what is happening? All this inakuja sometimes it's to harden you, sio kurogwa umerogwa. Hiyo ni maisha. So ukiamka asubuhi, we kumbuka tu ile maneno ya jana kwa kitabu cha Matthew ya kwamba kama Mungu analisha wandege na samaki majini, what about me? Karibu sana mtazamaji kwenye uchambuzi wa magazeti. Chukua hapo kama uko kwa cha nyumba, chukua chai yako, weka hapo sebuleni, tuanze kuchambua magazeti. Lakini kabla ya hapo, good morning.
Good morning.
You are great.
I'm good, and you?
I'm fine.
Oh, that's wonderful.
Yes. Tuko na Angie kwa studio. And Angie ndio mtu mwenye nowadays yeye hufanya vipindi vingi kiasi, mahojiano, mambo ya mahojiano, and you know we were told some Gen Z walituambia it is time for the new blood to push the old blood inatoka, so that tunaanza kuona mambo inaendelea. And kazi ambayo unaifanya ya kuhoji watu, it is you do it so well, and I know as time goes well you will keep winning na utaendelea kukua bora zaidi. We had Emily, and Emily is still doing well mahali popote alipo, and I believe soon kuna kitu tutafanya na Emily tujikumbushe vile tulikuwa tunafanya. So karibu sana mtazamaji mahali popote ulipo, na kabla hatujaanza kipindi, sisi umueleza muomba Mwenyezi Mungu kutujalia haya mambo matatu: atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha, na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie weledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, twakuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujisaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, mbali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Let's have the verse of the day.
And I read today's verse comes from, that is Matthew 7:11, and this is what it says. If you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give good gifts for those who ask him?
Now, let me preach. Leo nilitaka nisomewe na mimi nihubiri. This week focus iko kwa God's great desire for us. God great desire for us. Why did they use that example? That if God in heaven tukimuitisha kitu yeye hutupatia. Kitu ya kwanza hapa imekuambia, imesema aje? Hebu nirudie kidogo, hebu rudie kidogo. And if you,
If you then, though you are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your Father in heaven give good gifts to those who ask him?
yani ni kama inajaribu kusema ya kwamba hata kama wewe ni mbaya, pea watoto wako kile kitu wanakuitisha. Mungu wetu mbinguni, Angie, You provide for us. God provides for us no matter how sinners we are. Sometimes we do wrong. Unajipata tu mahali penye tu uko, but God is giving you protection. God is providing for you. Anakupea do because we belong to God. Then your kids belongs to you. It doesn't matter how bad you are. Just remember always to give your children gifts. Gifts za watoto zenye unawapea ni nini? It is what they ask you. If you ask your Father in heaven na anakupea, hata watoto wako. In the same same Bible ndio kuna mahali imesema mtoto asikuitishe samaki mkate umpe jiwe, asikuitishe samaki umpe nyoka, mpatie kile amekuitisha. So Biblia inasema ya kwamba haijalishi ni wewe ni mtu wa aina gani, it is like God give us gifts, give us what we ask for. The same same way you should. God is expecting us. The desire ya Mungu ni sisi tukue kama Mungu. Desire ya Mungu ni vile alitutengeneza tukae kama mfano wake. Kama yeye hutupatia na sisi ni watenda dhambi, who are you? Wewe mwenye venye uko, it doesn't matter wewe uko aje. Always remember to give your children gifts ama kile kitu wameitisha. That's the verse of the day. Let's give God all the glory and honor. So mtazamaji, twende kwenye magazeti, na mimi niko na gazeti la The Daily Nation,
And I have the Standard with me.
na gazeti la The Daily Nation iko na mambo tatanishi sana, iko hapa juu. Kitu ya kwanza nimeona hapa makarao na vijana ambao wameenda recruitment wako hapa bila mashati. Tunaona kuna karao wa recruitment hapa, that is administration police, ako hapa gangari anajiengage kwa ile exercise ama physical exercise pale Kapkures ground in Nakuru West. Kapkures pale Nakuru West. Naona hiyo ndio picha yenye imepigwa hapa. Vijana walijitolea sana kwenda kutafuta kazi hii ya Kenya Police. But sasa kuna ile mambo yenye imepewa kipawa mbele, na hii iende kwa Gen Z. Inaenda sasa hii watu tulisomesha ama watu walipata free education. Unajua ilianza na Kibaki. Wameingia sana. Wamesema hackers paradise. Threat. Cybercrime, threat cyber criminals yesterday made several government websites, including State House, accessible and defaced pages by altering their virtual appearance and content in yet another major security breach. Coming amid repeated warnings by the Auditor General about system weaknesses, the attack exposes the State House laxity and puts the data of millions of Kenyans at risk. March 2016, KRA, hackers strike KRA, allegedly leading to loss of 4 billion. Alex Mutungi Mutuku is charged as a dozens of KRA staff are suspended. March 2022, hii ni maneno yenye imetendeka na nani? Na tunaita Hackers Paradise. March 2022, KPLC attempted hacking of KPLC prepaid system leads to delays in token purchases. April 2023, KAA. KAA, sijui kama hiyo ni Kenya Airports Authority, confirms that a group identified as Medusa breached its systems but failed to steal any sensitive data. July 2023, E-Citizen Public Hospitals. Anonymous Sudan claims responsibility for a disrupted denial of service attack on the website of E-Citizens Public Hospital and University. Sasa July 2023, Ministry Departments. A second attack claimed by Anonymous Sudan paralyzes website of several ministries and departments. Sasa tuko State House. Huko ndiko sasa kume risk data ya million of Kenyans.
Sasa hapa kwa mambo ya hiring, before you tell us what we have, inasemekana kulikuwa na low turnout mass hiring of 10,000 police officers. Ati a low turnout of and disappointment imetokea this aptly as subscribed National Police Service recruitments which took place across the country yesterday. Among the disappointed were university grounds graduates who hoped to be recruited, only to be told that the exercise targeted those who scored D+ in KCSE. Mashika university material walienda kujaribu kutafuta hii kazi ya Kenya Police, wakaambiwa wanahitaji watu wa D+.
Yeah.
University graduates who turned out for the listing in Kilifi were advised to go back home. We only need recruits who have completed KCSE and attained D+. Chairperson of the Kilifi Police Recruitment Panel, Dr. Munga, said. So na bado ni huko huko, sijui ni katika jimbo gani, kuna watu walienda pale, especially ladies, wanahitajika ladies kiwango fulani. Wale wamepatikana hawana makaratasi, na wale wenye wamekuwa na wako na makaratasi ni wafupi. So huku kulikuwa na shida mingi sana.
Okay, and that is on the Standard. These are some of the matters that we'll be checking out. Tutaangalia matters to do with that is leadership and governance, legal and crime, or matters to do with our neighboring country that is in Tanzania, and other stories as well. And then that is page 1 of the Daily Nation. Among the highlights that I've mentioned that we'll be checking out, matters to do with the Police Service Commission. The headline reads, Police Bribe Racket, and you know that is an audit was done by the EACC, that is between February and June 2025, and they conducted a system audit that is into the International Police Service and covering Kenya Police Service, Administration Police, and Criminal Investigation and other units. And this was to bring matters to do with transparency and accountability, because according to them, the audit reveals that they found a deep root of corruption in the police, especially in the traffic department. Sijui Jose kama umeona watu wakiitishwa, naambiwa utoe 100, utoe 50 bob ndio gari yako iachiliwe iende. So this an investigation and an audit that has been released by the EACC, and they say that the bribe amounts are increasing, and it shows that in 2022 and 2023, the average bribe to the regular police officers, that is 11,115, that is in 2023, up it had raised by that is 39.1%, and then average bribe to traffic officers, that is 7,000 shillings in 2023, and that is 84.2%. That's an increase. And they say a graft machine, a hard-hitting audit has laid bare a sprawling web of corruption at the heart of the police service, exposing system where junior officers are handed daily cash targets and Kenyans are shaken down to meet them. The Ethics and Anti-Corruption Commission report paints a picture of institutionalized extortion from matatus and boda bodas to bars and city traders, with officers threatened, transferred or framed if they fail to deliver. If it details bribery cartels, compromised accident investigation, extortion rings, misuse of firearms among the police officers, decaying infrastructure, and gaps in training, revealing a security system weakened from within. And I can see here there's a picture of that is Douglas Kanja, and then hapo wameweka that is 1,000 shilling per week protection fee demanded from each vehicle, and then 200 to 1,000 that is shillings a bribe demanded per stop from matatus on Ngong Road route. And this is something that the Police Service Commission should work on, especially that is led by Douglas Kanja. And that story is page 6 and 7. And it seems they have a lot to say about this, and at a glance they have related many figures. I don't think that I'm going to go through all of them, but these are figures and the rate of corruption on how they have grown, that is since 2023 and 20, up to date, that is 2025. And at least the EACC may raise this issue, and I hope that is the Police Service Commission, they will work on this to make sure that kuna accountability. You definitely, if corruption itaendelea, that is that is the traffic police. Ndio maana tunaona kumekuwa na incidences mingi za corruption, and at the end of the day mwenye anaumia, that is the common wananchi who is traveling. And also the fact that the Kenyans have trusted the police to do their work diligently, and they are not doing a good thing. In the later issues, that is the public trust and transparency. Yeah.
And also talking about that, because I was driving to Mombasa last week. Na nili drive all those kilometers. Those people who have used Mombasa Road and wanajua trucks ziko kwa barabara, especially during the day, there are no many buses, sana sana mchana ni trucks. And the road is very clear. So kuna mahali wakati tulikuwa driving, kuko na place inakuwaga na dotted line na kuna kwenye kuko continuous line. So wale tulienda driving those years, tulisoma, hata saizi wanafunzwa, kuna place you are not supposed to overtake. Now I don't know why hizo places zinawekwa in very tricky places. You know, umeniandikia vizuri ama nimeona vizuri umeniekea pale pana hii kona inakaa hivi, then pako na hiyo line. So I'm there, I want to overtake kwa sababu ninaona clearly hakuna magari, but because pamechorwa hii, the policemen hapo ndipo wameenda kuweka kambi yao just to wait for you. So I'm there, nimeona pako clear, hata sikukumbuka kuangalia the line. Of course hakukuwa na gari, hii ni lori moja nimeona tu. Unajua kuna venye hata kama ni line kona hivi, unless kuna bushes, hii ni kona, umeiona ni kona na unaona barabara hata kwenye imefika. So when you see hakuna magari kwa barabara, so niyo mimi nimeweka indicator and I overtake lori inaenda upole, nikai overtake vizuri, polisi pale mbele, simama, nikaweka gari kando. And he asked me, hata huwezi jali tu iko hapa una overtake tu. So was I supposed to overtake because nikose ku overtake? Kwani nyinyi polisi mlikuwa mnakuja hivi? Is it your car that was coming this way? You know, that was my question. Nimeona barabara ni clear, the only people nimeona huko mbele ni police. So should I not overtake? Nifuate hii gari yenye itanipeleka hapa 30 minutes, tutokee ndio tumalize hiyo line, na ninaona kuko hivi. So nikashuka and I questioned him. Nikamuuliza kitu ya kwanza, nilimtishia kidogo, nikamwambia nafanya kazi kwa office of the president. Then nikamuuliza that question, why hapa as police hapa si ninaona iko clear, why didn't you? But you know, kuna watu walikuja hapo na walitoa labda ile rushwa, walitoa ile hongo, lakini nikuulize Angie, kutoa hiyo hongo imekataza hapo pasikuwa hivyo. So even as whatever you have read there, we can also challenge mahali pameandikwa 50 kilometers per hour, usipeleke zaidi, na ukiangalia hakuna reason, and that is where police are. Ndio uende ukose uongeze, alafu huyu wa speed anakuwa amejificha mahali, so ukienda na huko mbele unaenda unasimamishwa. It is a place where wametengeneza ni kwa kukula pesa. And I wish strategy kuja waanikwe.
Waende wakafanye kazi kwenye wako supposed kufanya kazi kusaidia wananchi instead ya kwenda kujificha mahali penye watakula. You know, it is so irritating. And sometimes police wakidhani they do a good thing, wanajileteaga laana. Sometimes you take money ya watu wako na mashida, lakini imekuwa ni kawaida kwao. We pity them and we pray for them. On other news, kuna life-saving heart surgery inspired a young woman to become a nurse. This lady anaitwa Maureen Cheruiyot. She is 24 years, currently working as a nurse. Na huyu msichana alikuwa na shida za roho na akafanyiwa surgeries kadhaa, and it was ilikuwa ni tension sana kwa familia yake, and she seemed ama alifeel maybe she might not survive, but hizo surgeries zikawa successful and she was inspired to work in a facility where she can also deliver services and she can also see patient wanatoka mahali wamerecover, and she's part of that team kwa hii hospitali because secondary school alisomea pale secondary school inaitwa Kiriba Day Secondary School in Bomet County. After sitting for her exams, that is a certificate of secondary education, she applied for admission at the Kenya Medical Training College. Cheruiyot said, "I was admitted as a Singoet KMTC in Kericho County to study community health nursing, graduating in 2023, after which I applied for a job at the AGT Towek Caudio Thora okay, Center, hiyo jina mimi sijui kuisema, where I now work as a nurse. The same unit where I was repeatedly treated before recovering." Kwenye tu alitreatiwa ndiko aliapply kazi na ndiko anafanya kazi. So joy ya huyu msichana, every time we have a fully recovered patient, it fills me with joy that I was part of the team that made the fragile journey a success. So this lady is akona to inspire sana hapa, and I feel these are some of the stories that we unasoma. Tunatoka kidogo kwa politics, bado tunaona kuna watu wanaweza to inspire. That is good. Congratulations Maureen Cheruiyot, kwa sababu ya kuenda amefanyiwa surgery akakuwa inspired ati hata yeye anaweza kuwa akifanya hivyo. What does Maureen Cheruiyot teach us? No, all situations huletwa kwetu kama tunaziturn into opportunities. Yeye alikuwa kwa situation mbaya ya hiyo heart, akaiturn ikakuwa opportunity ya kuchange career yake na kufanya kitu yenye itamletea joy kwa maisha yake. Yes.
Okay. And away from that, another story that is page 3 of the Standard. This is something that has been ongoing since that is October 29th, when Samia Suluhu took lead as the president of Tanzania. And they say that Kenyans are still seeking answers on kin missing after Dar Paul chaos, that is Dar es Salaam poll chaos. And following that is Tanzania October 2025 election. The country has experienced widespread of unrest marked by civilian clashes with security forces, and major cities have witnessed heightened tensions, raising serious concerns about public safety and civil stability. And this poses a significant risk to Kenyan citizenry residing that is, or traveling in Tanzania. That is a statement from one of the people who are in Tanzania. And that is why I can see that is senators want the government to update Kenyans about the safety of citizens currently in Tanzania and measures put in place to safeguard its nationals living abroad. Tumeona that is The CS wa Foreign Affairs, that is Musalia Mudavadi, they have been having meetings, and they had that meeting once with the diplomats of Tanzania, and they were asking them, requesting them to protect our citizens, to protect its citizens of Kenya. When you wanaishi, that is in Kenya. But is that more than enough? A simple statement, is that more than enough? Because tuliona there are people who went missing, there are people who have died, that is in Tanzania. Two Kenyans died in Tanzania. Kuna three walikuwa wamekuwa arrested, wakakuwa released, and three are still arrested. And that's why the people who are living in Kenya now, the families who are having their brothers and sisters out there, they are having an ease, and they see that countless families are still on the dark, on the whereabouts of their kin following the violence that flared up during the election in Tanzania. And this comes after allegations of killings and everything that has been happening there, and the claims raised by activists, survivors, and relatives of missing persons paint a picture of fear and uncertainty that has spread far beyond Tanzania. In Kenya, the anguish is profound, with dozens of families confirming that their relatives vanished while traveling, studying, or working in Tanzania during unrest. So, and they have given out many stories of people, of the families and what they have to say about this. And there's one statement here, Anasema that is from Miranyi, and I said one of the person whose relative is missing. We are disappointed at how Kenyan government is handling these cases. And we have been to the Tanzanian embassy several times, but we keep being turned away. So I hope the Kenyan government will do more than enough, more than statements, to make sure that its Kenyan citizens are protected. And I hope still there will be negotiation between the diplomats for Tanzania and Kenya to see on how we can bring a solution onto what is happening that is in Tanzania, to make sure that Kenya is not affected, and also it doesn't affect that is the relationship, the trading that you've been doing that is between Tanzania and Kenya, because Tuliona report was released that each and every year we get that is 70 approximately, these are just figures that were given, approximately that is 70 billion after trading with Tanzania and Kenya. So I hope they'll do something about it so that that thing, what tunasema the East Africa Community, umoja, amani na upendo, it will continue.
Yes, because at least this time round tumeona hayuko. Hiyo tumeona hayuko kabisa.
Okay.
So on other news, tunaona the deputies battle for Mbeere North seat. Unajua kuna by election kule na kuna deputy wawili, mmoja alikuwa impeached na ule mwingine ndio deputy, wako kule kupigia debe kila mtu mtu wake, na tunaona mtu kama Rigathi Gachagua ako pale akishikilia mtu anaitwa Newton Karis. Newton Karis ni mwanamuziki, wale wanamjua, na anasimama kiti cha ubunge kule. Amepigiwa debe sana na Mheshimiwa Gachagua, na vile vile kuna yule mwingine mwenye anapigiwa debe na Kithure Kindiki. So pale pako na battle, na unajua hapa sasa ni kung'eng'ana kuona ni chama kipi ambacho kitaonyesha umaarufu wake. So chama ambacho kimekalia kiti ama chama cha UDA wanang'eng'ana mtu wao wapite, na chama cha DCP vile vile wanang'eng'ana wapite. So haya siasa hayo, ama ni mambo ya siasa haya, hatusemi kitu. Siasa yetu tunasema tu tuweke amani, hiyo ndiyo siasa yetu.
Yeah. Okay. And on the education sector, that is page 10 of the Standard, you see teachers will undergo retraining to ensure full transition to the senior school, that is next year. And this statement has come from, that is the Education PS, Julius Bitok, and they say the ministry is retooling and retraining teachers to have curriculum, that is curriculum-based education, that is CBE, to make sure that there is 100% transition.
To the senior school. And he added that the CBE exams are not the issue exam, but an assessment in the line with the CBE, with the CBE curriculum. In addition to that, akasema that we are no longer sitting for exam. Our children are sitting for assessment. Our CBE is more concerned with talents and abilities as opposed to the earlier way of evaluating students. And he said the examinations were smooth and that there was no incident of malpractice that has been brought to his attention. There's a great coordination between different agencies, making sure that this examination is foolproof. We heard that is 1.1 million candidates sitting for their space assessment. That is what we have when it comes to the education sector. You have something there?
Now, labda tu to celebrate, at least we have something good happening in Kenya. Wambui leads Kenya 1-2 finish in men's 10,000. He wins a gold ahead of Kipchoge in the 24 lap race, preserving Kenyans dominance over the distance. So tunaona huko majuu, na my question is, why don't it happen? Mimi najua napenda sana watu wenye hukimbia. Hapa tunaona Wambui leo ameshinda Kipkogei, na Kipkogei akishindwa na Wambui kwa michezo haleti shida, hana kilalamika ati aseme sisi ndio sisi hukimbia huku, sisi ndio hii. You know, that's leadership should be like hawa wana spoti. By the way, sometimes mimi husema tusomage hizi sports zikiwa kama news, huku mbele hizo za siasa tunasoma zikiwa kama sports, kwa ajili huko ndio michezo imejaa. People here are doing serious things, wanaleta medals. Congratulations Wambui for this great milestone. Hii umeshinda, ni vizuri sana. Also Kipkogei, asanti kwa kupeperusha bendera yetu kule Brazil. Walipeperusha ni Brazil ama ni walipeperusha bendera yetu kule Brazil, na naona mpaka kuna Mchina ambaye pia alishinda gold. This is what we want. Vile wananchi hapo wanaenda wanang'eng'ana na Wachina na nini, we should also do that in terms of innovation and all that, because our people wamesoma bana. We no longer study the parts of insects. Hiyo maneno hatutaki. Sasa tuanze kufanya mambo yetu. Kahawa yetu tujue vile tutaiongezea value. Ndio tuende tunasimama na Wachina hapa vile hao watu wa mchezo wamesimama. Hiyo wamesimama hapa, Mkenya, Mkenya, Mchina. Wamesimama pale wakishikilia medals zao. That is what we should now work on. Na pia bila kabla kusahau ama kutoka kabla uko na kitu cha kusema, kuna mtu kule Facebook anasema anaitwa Morris Warengai Nyongesa. Anatusalimia asubuhi na Wamochangi Kabras. Thank you very much for watching. You have something as we wind up?
Just to read what I have here on the Reader's Corner on the Standard, some of the opinions of the people. And kuna mtu anasema, arrest and punish those behind ghost students. And then still America, that is a statement that came from our president. He said the government has big plans. Churches have helped us, but we can confidently say as a nation, we now have come to the age of being able to take charge of education of all our children, the health needs of all our citizens, and infrastructure development of our country. And then there's someone here is saying that morally support is Africa, women who are standing up against GBV. And then there's few questions here. Kuna mtu anasema that, anauliza, do you support Bishop criticism to the government? That is a question that has been asked. And then lastly, there's someone who is saying that ODM's ideological stand cannot be dictated by individuals' dream. Yeah.
Wow. Yes. Tufike hapo kwa magazeti.
Yeah, tufike hapo. Yeah.
Yes, thank you very much for watching, but kawaida hatutoki kwa studio bila kahadithi kidogo. There was jamaa moja aliamka na akapita kwa hoteli mkahawa mkubwa wa kifahari. Na wakati huyu jamaa alipita pale alikuwa na nguo zimeraruka and all that. Na akafika pale kwa reception.
Palikuwa na a lady who was there, but she was not the owner. Of course she was the receptionist. Na alipofika pale akamrequest kama anaweza pata room alale. Ule lady akamwambia prices za room zake, na huyu jamaa akatoa only, sijui ilikuwa ni $10, pesa kidogo, na zile rooms zilikuwa za pesa mingi. Kasema, "I only have this." Kamwambia, "Unfortunately siwezi kukuaccommodate kwa sababu pesa yako haiwezi tosha room zetu." Kasema ni sawa, na akaanza kutoka. Then the lady akamuita, "Just come, I feel, just let me show you the room, ulipe tu hiyo yenye uko nayo." Akaenda akamfungulia room, akasema, "Wow, this is so good, this room is so wonderful, at least I will sleep usingizi mzuri. Kwanzia juzi nimekuwa nje, leo at least nitalala usingizi mzuri." And the lady was there and the guy akalala, na asubuhi akaamka, akakuja akaambia ule msichana, "Thank you very much for what you have done. I might not be able to pay you, but I will read you some verses in the Bible." Na akamsomea Bible, akamwambia, "God have heard your prayers, God have seen your cry, na Mungu ameona, amesikiza kilio chako, and God is going to visit you." The lady started crying, na hata akamuuliza, "Why am I crying?" Akamwambia, "You are crying because God have heard you and have brought you that message. I am not that poor. I'm a hotelier. I have a lot of hotels in this country, but I just said if my business of hotel succeeds, I will uplift somebody's life one day." Na huyu dem akamwambia, "The reason why I was thanking you is because we have stayed in this hotel, nobody is coming. Hakuna mtu ameuliza kama atalala. You are the only person who came, and I decided hata kama utakuwa na hiyo pesa, I'll add some nikulipie ulale hapo, at least tukuwe na customer." And the lady, jamaa akamwambia, "I've gone to several hotels but nimefukuzwa, na kwa sababu wewe umenikubali, reward yangu ilikuwa kwa a lot of money." And the lady, that is how her life changed. So sometimes haujui opportunity yako ikikuja. Mimi nitawacha kwa msemo usemao, heshima kwa wazazi ni zawadi ya thamani. Heshima kwa wazazi ni zawadi ya thamani. Utakapotaka kujua hivyo ni zawadi ya thamani, I lost my father. Hata leo hii nasemaga afufuke akufe ndio nikue kwa mazishi yake vizuri, because I was not able to serve him properly hata kwa mazishi yake the way I could have done it. So kama uko na mzazi ni dhamana. So kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Niseme asante kwa kuchagua runinga ya Mizpah. Na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, mimi na mwenzangu, kama tumekutendea ndivyo sivyo, tunaomba uturekebishe kwa njia ya heshima. Lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu Anji tunakutakia utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile siku na mida isiyokuwa na bukta. Wasalan wa marhaba.